Unajua Oscar, tokea nimefika huku na kulazimisha niweze kuongea na familia yangu, unakuwa kama unaweka, yani kama hautaki vile. Oscar, kwani kuna nini? Mimi nimeshakwambia nataka nizungumze na familia yangu, nataka nijue familia yangu inaendelea vipi, eh? Mi nakaaje huku kama mzuka? Yaani sielewi familia yangu inaendeleaje. Je, kama nimeshampoteza kaka yangu, unajua mambo yaliyokuwa yanaendelea kule. Na nilikuweka bayana Oscar, nikakwambia kwamba mimi familia yangu kwanza. Yaani inabidi nijue wanaendeleaje. Kwa nini usinipe amani ya moyo, ukanipa nafasi nikaweza kuwasiliana na familia yangu? Kwa nini unakuwa unanikatazia? Ama nilifanya makosa Oscar kuja na wewe huku?
Hivi Chantel, mimi unanipa nafasi yako na muda wako muda gani? Kila saa unapokaa ni wewe na familia yako, familia yako na wewe. Mimi napata huo muda wa kukaa na wewe mpenzi wangu saa ngapi? Eh? Wewe kila saa ni wewe na kaka yako, wewe na familia yako. Mimi Oscar mume wako. Hivi unafikiri kwa nini nimekuhamisha pale? Kwa sababu haunipi nafasi ya mimi kusimama kama mume wako. Na mimi sasa hivi ni mume wako. Hapa tulipo ni mbali na nyumbani kwenu. Kwa hiyo Chantel, inabidi uwe makini sana na unijali kupita maelezo. Familia yako utaongea nao tu, wale ni ndugu zako, ni watu wazima kwanza, wanaweza wakajisimamia mwenyewe. Na kakako nimeshakwambia hawezi kufa. Kwa hiyo mimi na wewe tuanzishe familia yetu. Maswala ya kakako, sijui familia yako, mtoto wa kakako huyo hakuhusu.
Kwa hiyo Oscar, ulikuwa unajidai kwamba unanipenda ili unilete huku uje uninyanyase. Unafikiri unaweza kuninyanyasa wewe? Sikiliza nikwambie, mimi naitwa Chantel na kama haujui, mimi ni moto wa kuotea mbali. Usifikiri eti kwa kunileta huku Australia unaweza ukanicontrol mimi. Huwezi kunipeleka kama bajaji. Wewe utake usitake. Umesikia Oscar? Kwa hiyo wewe kama hautaki mimi nizungumze na familia yangu, nahisi wewe sio mwanaume ambaye unanifaa katika maisha yangu. Halafu sikiliza nikwambie, umesikia? Mwanaume wa kweli haogopi kumpatia mke wake nafasi ya kuweza kuzungumza na familia yake. Kwani wewe hapo kinachokushinda ni kitu gani? Kwa nini unakuwa unafanya mambo ya kitoto? Yaani unafanya mambo ya kijingajinga. Yaani tokea umekuja huku ule upendo ambao ulikuwa unanionyesha nyumbani, siuoni huo upendo. Eh? Na kuona kutwa kucha, mwanaume umevimba, mwanaume unagubu, mwanaume unapita huku. Nini baba? Sikiliza nikwambie, sijakulazimisha unioe, unaweza ukanirudisha nyumbani kwetu.
Hebu taratibu wewe, kwani unataka kufanyaje? Unafikiri mimi nakuogopa? Hakuna mahali unapoenda. Mimi nilikuwa nataka nikulete huku kwa malengo yangu. Tena usinichezee, nitakufanya kitu kibaya ambacho wewe mwenyewe hautoamini katika maisha yako.
Yaani Oscar, wacha nikwambie, unanisikia vizuri? Hauna cha kunifanya kwa sababu sheria mimi nazijua. Na usifikiri umenileta hapa ukajua umeleta zuzuta. Yaani kama wanawake wako ambao ulizoea kuwa nao. Mimi ni Chantel, nishakwambia haujaleta zuzuta hapa wala haujanibeba huko mkijo mkijo ukifikiri kwamba mimi nitakuogopa sana. Hakuna nitakachokuogopa. Na ninakwambia jaribu kunipiga hata kofi moja, kama hautofukuzwa watakudeport urudi nchini kwenu. Pumbavu wewe. Unafikiri mimi nakuogopa wewe?
Kwa hiyo unanitishia mimi, unanitishia mimi, unanitishia mimi Chantel. Yaani nimekutoa katika ule uchochoro ambao uliokuwepo kule, maskini maskini nyinyi, alafu unaanza kujidai. Yaani nimekusafirisha kutoka hapo mpaka nikakuleta huku Australia, alafu unajidai sasa umeota mapembe wewe. Umeota mapembe na kuuliza, nakwambia nitakunyosha wewe mwanamke mpumbavu kabisa wewe.
Unanisikia wewe Oscar? We ruka utakavyoruka, ukitaka kabisa ruka ukute mawingu, kwa sababu huko nilikotoka nimekutana na watu wanaruka zaidi yako. Lakini kumbuka, mimi nataka kuzungumza na familia yangu, ama nirudishe nyumbani kwetu kabla sijaenda ubalozini kwenda kuwasilisha jambo langu, kwa sababu kitakukuta kitu, wewe na mimi wote tutakosa. Haiwezekani mwezi mzima nimekaa hapa, una kazi ya kunikimbia tu, hutaki niwasiliane na ndugu zangu. Unaogopa kila saa, oh, ninawapa muda wangu ndugu zangu. Kama unataka nisiwape ndugu zangu muda wangu, unataka nimpatie nani? Wewe unaumwa wewe ama mgonjwa wewe? Yaani kumbe wewe na biki zetu unaona sawa tu. Unaniletea ngebe mimi. Usiniletee ngebe baba. Umesikia baba? Karibu sana Sheraton Hotel. Naomba nikuhudumie mpendwa wangu. Unihudumie nini bana? Mimi nimekuja kumfuata mpenzi wangu. Kuna mpenzi wangu anakaa hapa anaitwa Lorenzo. Nimekuja kuiona familia yake. Unasema hoteli, hoteli gani? Si nyumbani kwa kina Lorenzo hapa? Eh? He, Lorenzo? Hapana, hakuna mtu ambaye anamiliki hapa anaitwa Lorenzo. Mmiliki wa hapa ni Muitaliano. Sasa we sijui ni Lorenzo gani ambaye umekuja kumuona, na bosi wa hapa haitwi Lorenzo. Alikwambia yeye ndo mwenye hili jengo.
Anakaa chumba namba ngapi, ama ni mgeni wa chumba namba ngapi, ili niweze kukusaidia nimpigie simu, ama alikupatia mawasiliano yake ili iwe rahisi zaidi kuweza kumpata, kwa sababu jengo hili linakaa watu wengi sana. Kwa hiyo bila kufahamu chumba namba ama kufahamu namba zake za simu itakuwa ni ngumu kuweza kumpata. Ama basi majina yake kamili unaweza ukanipatia nikakuangalizia katika mtandao hapa tukampata huyo Lorenzo wako. Hivi we dada, kwa sababu umejipaka huo lipstick na huo tuwanja ndo unajidai kwamba haumjui Lorenzo? Unajua Lorenzo ndo ambaye anamiliki hili jengo, atakufukuza wewe eh? Si alisema wewe ni mfanyakazi wao? Sasa badala unitafutie bosi wako unaanza kunisumbua mimi. Mimi namtaka Lorenzo hapa na siondoki sijamwona Lorenzo kwa sababu ni mpenzi wangu, tena mpenzi tajiri. Nimemisi sana. Hajanipigia simu siku mbili na hajaniita siku mbili, ndo nimekuja hapa kumuona. Ama nionane basi na wazazi wake. Usijali mami, nitakusaidia. Lakini sasa nipatie vitu ambavyo vinaweza vikanifanya mimi nikakusaidia. Huyo Lorenzo anatumia Lorenzo nani na ana majina mangapi Lorenzo? Huwezi tu ukamtafuta mtu kwa jina la Lorenzo. Yawezekana baba yake, ubini wake, eh? Unavifahamu vitu hivyo? Ama una namba yake ya simu niweze kumpigia? Nitajie namba yake ya simu niweze kumpigia, niweze kuzungumza naye hapa ili aweze kuja kukuchukua mgeni wake. Haya, andika sasa namba ya mpenzi tajiri ni 0719 110 350, 0719 110 350. Sawa, naomba ukae kwenye deski pale usubirie niweze kumpigia, na pole kwa usumbufu ambao umejitokeza. Mi sikai bwana, namtaka mpenzi tajiri, mpigie bwana, mi nataka nizungumze naye. Unataka nikae pale niendelee kupoteza muda wakati hapa kuna vitu vitamu mpenzi tajiri ananipaka? Hebu fanya haraka bwana, mimi nataka nimwahi mpenzi tajiri. Mami, samani, mbona najaribu kupiga hii namba inakuwa haipatikaniki? Ama kuna tatizo katika hii namba yako? Haipatikani. Hebu jaribu wewe kumpigia katika simu yako, yawezekana wewe ukampata. Nimempigia huko nyumbani simpati, na ndio maana nimekuja hapa kwa sababu nataka nizungumze naye na yeye amezima simu yake. Sasa nimpigie wapi eh? Mimi namtaka mpenzi tajiri na siondoke hapa mpaka mpenzi tajiri aje. Mgeni wangu, naelewa kwamba unamtaka huyo mpenzi wako tajiri, lakini sasa hauwezi kusimama hapa muda wote. Kuna wateja wengine ambao unatakiwa niwahudumie. Mi naomba ukaketi pale, alafu utafute majina matatu ya huyo mpenzi wako tajiri, na pia ama utafute chumba namba ambacho anakaa ili niweze kumpigia. Wewe haukupata hata chumba namba ambacho huyo mpenzi wako anakaa? Anaitwa sasa Lorenzo nani? Kama utapata basi utarudi hapa kaunta niweze kukuhudumia, lakini kwa sasa unaweza ukakaa pale ukawapisha hawa wateja wengine niweze kuwahudumia, kwa sababu hii ni ofisi na ofisi ina taratibu zake, na ndio maana mimi niko hapa kwa ajili ya kukuonyesha taratibu za ofisi hii. Lorenzo, hebu niambie, umeamua kubadili msimamo Lorenzo? Kwa sababu mimi nimekuwa sikuelewi Lorenzo, na nimechoka kukuhudumia. Kwa sasa hivi nataka ufanye kitu kimoja, utafute biashara ambayo unaona kwamba unaweza kufanya ili niwekeze katika hiyo biashara. Lorenzo mpenzi wangu, mambo ya kuweza yani unanitegemea to the extent mimi mwenyewe nashindwa kupumua, mimi siyawezi Lorenzo. Alafu tabia ya umalaya sitaki Lorenzo. Jitahidi kujiheshimu kwa sababu utakuja kuniletea magonjwa, na sasa hivi nikikukamata tena na mwanamke na kuacha kabisa. Umesikia? Nimekusamehe kwa sababu umekiri makosa yako na umeomba msamaha, lakini niahidi pia haitojirudia ili niweze kuwekeza sasa pesa yangu kwako.
Gift mpenzi wangu, sina kingine cha kuweza kukushukuru kwa sababu bila wewe mimi nisingekuwa Lorenzo. Eh? Na wewe ndo ambao unaniweka hapa mjini. Siku ambayo umeniambia umeniacha, nilipata sikitiko kubwa sana la moyo. Nilichanganyikiwa Gift, sikujua cha kufanya. Nilitamani hata nijiue kabisa kwa kukukosa. Nashukuru sana kwa kunisamehe na kuahidi sitorudia tena upumbavu wowote. We nipatie mtaji wowote ama nifungulie biashara yoyote mimi niweze kufanya. Na unajua mimi niko chini ya miguu yako, Nakupenda kwa moyo wangu wote, lakini wakati mwingine shetani anapita ananitawala. Niko tayari kabisa kuweza kuwa mume bora kwako Gift.
Sawa Lorenzo, mimi nimekusamehe, usijemwaga chozi hapa mbele za watu. Umesikia? Mimi pia nakupenda sana, lakini sitovumilia upuuzi wowote. Yaani haiwezekani niwekeze pesa zangu kwako na nguvu zangu nikung'arishe na nguo na kununulia na gari nakupa, alafu katika gari langu unaenda kubeba watu wako washenzi washenzi, wanawake ambao hata hawajielewi. Afadhali basi ningekukuta na mwanamke ambaye anajielewa, ningesema kidogo Lorenzo unajitoa. Yaani unajua kutafuta. Nakuta wanawake wachafu wachafu tu, yaani wanawake wa ajabu ajabu. Sijui nyie wanaume waga mnataka kitu gani? Mimi najitoa sana kwako Lorenzo, ila maadamu umeomba msamaha, mimi niko tayari kuwekeza kwako na nitafungua duka jingine na nitakuweka pale, lakini kitu cha kwanza nitakuweka wewe kama msimamizi. Baada ya kusimamia mali zile, nikiona kwamba unafaa, nitakukabidhi duka hilo, lakini kama hauna uelekeo Lorenzo, mimi sitokuwa na radhi na wewe na nitaondoka na hautoniona tena. It is better Lorenzo, mimi nikakusanya mali zangu zote nikauza nikahamia sehemu nyingine kuliko kuwa na mtu ambaye hanithamini na hajui thamani yangu Lorenzo.